Karibu tena ndugu wanafunzi, na tumai hamjambo. Basi leo ni siku nyingine tena, tunaendelea na somo letu la Kiswahili. Leo tunaangalia mada ndogo ambayo inasema kuandika kifungu cha habari na kubaini maneno mapya. Hii ni mwendelezo wa mada kuu ambayo inasema matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Basi hapa tutakwenda kusoma hadithi. Baada ya kusoma hadithi, basi tutaonyesha ufahamu juu ya yale ambayo tumeyasikia baada ya mimi kuwasomea na nyie mkiwa mnasoma pia. Baada ya hapo basi tutajibu maswali kama yatakavyokuwa yanaulizwa. Basi twende pamoja tusikilize hadithi yetu. Hadithi yetu inasema jinsi nilivyonusurika. Siku moja nilikuwa naelekea kijijini Mkoka kwa shangazi. Nilipogeuka nyuma, nilishtuka sana kumwona mbwa mwitu nyuma yangu. Nikapanda juu ya mti kujiokoa. Nilipotupa jicho pembeni mwa mti, niliona kibanda chakavu. Nilipanda juu ya mti ili kujiokoa, lakini jitihada zangu hazikuzaa matunda. Nikiwa juu ya mti, nilimuona nyoka akiwa pembeni yangu. Niliogopa sana. Nilishuka chini ya mti kwa kasi. Nilijaribu kupiga kelele kwa nguvu, lakini sauti haikutoka. Nilijirusha chini na kuanza kupiga mbio kuelekea mtoni. Ng'ambo ya mto kulikuwa na nyumba chache. Nilianza kuelekea ziliko nyumba hizo. Nilipotaka kuvuka mto, nilisikia sauti kama ya mtu anayeogelea. Kumbe alikuwa mamba mkubwa. Nikaogopa kuvuka. Nilisimama kando ya mto huku nikiendelea kupiga yowe. Watu walitoka ndani ya nyumba wakanikuta macho yamenitoka. Kabla ya kutoa msaada, waliniambia, "Baraka, rudi nyuma, kaa mbali na mto." Walimpiga mamba kwa mawe, fimbo na mikuki, lakini alikimbia na kuzama. Hata hivyo, mamba alikuwa amekwisha jeruhiwa. Siku iliyofuata, wavuvi walimwona akielea pembeni mwa mto akiwa amekufa. Natumai wanafunzi mmesikia vizuri kabisa hadithi ambayo ni nzuri, inayotufundisha ni namna gani tunapaswa kujiokoa hasa pale ambapo tunakuwa tuko katika hali ya hatari juu ya jambo fulani. Basi hadithi hii baada ya kuwa tumeisikiliza kwa umakini na kuisoma pia kwa umakini, bado una fursa ya kuipitia tena, kuisoma taratibu. Baada ya hapo, kinachofuata ni kujibu maswali. Hapa kuna zoezi la kwanza ambalo linatupima kuhusu ufahamu, kwamba tumepata ufahamu gani kutokana na hadithi tuliyoisikia na kuisoma. Swali la kwanza linasema, msimuliaji wa habari hii anaitwa nani? Msimuliaji wa habari hii anaitwa nani? Swali la pili linasema, kwa nini msimuliaji alipanda juu ya mti? Kwa nini msimuliaji alipanda juu ya mti? Na swali la tatu linasema, msimuliaji aliposhuka chini alifanya nini? Msimuliaji aliposhuka chini alifanya nini? Swali la nne linasema, mnyama gani alikaa karibu na kibanda chakavu? Mnyama gani alikaa karibu na kibanda chakavu? Na swali la mwisho, Linasema, msimuliaji aliona nini ng'ambo ya mto alipokuwa anataka kuvuka? Msimuliaji aliona nini ng'ambo ya mto alipokuwa anataka kuvuka? Kumbe basi hili ni zoezi la kwanza ambalo linatupima ufahamu kutokana na kile tulichokisikiliza na kukisoma. Na imani tutaifanya vizuri kwa kuwa tumesikiliza vizuri. Vile vile tuna zoezi la pili ambalo bado linarejelea kwenye hadithi pia tuliyoisoma na kuisikia. Zoezi la pili linatuhitaji kutunga sentensi mbili kwa kila neno. Neno la kwanza linasema kibanda, neno la pili linasema kasi, neno la tatu jeruhi, neno la nne kando, neno la tano chakavu na neno la sita okoa. Vile vile tuna zoezi lingine, ni zoezi la tatu. Zoezi hili linatuhitaji tuandike maana ya nahau zifuatazo. Nahau hizi zimetokana na habari ambayo tumeisoma. Ukifuatilia kwa umakini kabisa utaziona ndani yake na utajua pia maana yake. Nahau ya kwanza nasema piga yowe. Piga yowe. Kwa hiyo ueleze nini maana ya kupiga yowe. Nahau ya pili nasema zaa matunda. Kwa hiyo utoe maana ya nahau inayosema zaa matunda. Nahau ya tatu inasema tupa jicho. Hivyo basi utoe maana ya tupa jicho. Na ya nne inasema toa macho. Hivyo ueleze maana ya toa macho. Na nahau ya tano na ya mwisho inasema piga mbio. Hivyo utaeleza maana ya kupiga mbio. Natumai tumesikiliza vizuri hadithi yetu. Hivyo basi tutaweza kujibu maswali kwa umakini na kwa usahihi kabisa. Asanteni basi, nawatakia siku njema na kazi njema.